Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameonya waandamanaji nchini humo kutofanya uharibifu wowote wa mali za watu wala kutoa vitisho kwa wengine. Akitoa taarifa kwa umma nchini humo, Rais Ramaphosa amesema hata kama wana haki ya kudai haki zao kupitia maandamano hayo, lakini lazima ufuate sheria za nchi. Hadi sasa watu 87 wanashikiliwa na jeshi la polisi kufuatia maandamano hayo, huku serikali ikiweka wanajeshi 3,000 kusaidia kulinda miundombinu. Maandamano hayo yaliyoandaliwa na chama cha upinzani nchini humo kinachojulikana kama Economic Freedom Fighters EFF. Na huko nchini Kenya, vikosi vya ulinzi na usalama hii leo vimekuwa na kibarua kigumu cha kuzuia maandamano yasifike ikulu ya Nairobi. Waandamanaji hawa ambao waliongozwa na viongozi wa upinzani wanaishindikiza serikali ya Kenya kupunguza gharama za maisha, huku polisi wakiwa na kibarua kingine cha kuzuia mikusanyiko ya watu katikati ya jiji la Nairobi. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.